Mungu.
Asante. Mpe mic.
So umeona aje? Jesus ili umjue lazima uingie kwa kingdom of heaven. Si Christian.
Subiri.
Unaingishwa kwa ufalme wa Mungu. Si mambo na si religion.
Asante, very good. Subiri. Yaani ukimwamini Yesu
Unaingia kwa ufalme wa Mungu.
lazima uzaliwe mara ngapi?
So kingdom yetu si Christian, si wa Kristo. Kwetu ni kuingia kwa ufalme wa Mungu.
Very good. Kwa hivyo umethibitisha katika mkutano huu ya kwamba Ukristo sio dini, kweli si kweli?
Dini, si dini.
Ala, kumbe Wakristo hawana nini?
Ukweli si kweli. Ukristo si dini.
Hawana nini?
Ukristo ni kingdom of God.
Hawana nini?
Si ati tuko na dini, si
Waislamu takbiri. Hawana nini?
Sisi dini.
Very good, barikiwe.
Dini.
Wewe tulia, wewe nani? Tulia leo, tulia. Yaani wewe tulia tu.
Ukristo si dini.
Yaani wewe tulia. Hapana, Abu anacheka. Ndugu yangu, yaani wewe mzuri, wewe unakubali ukweli, sawa eh? Sasa hebu sikia wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani? Mpe huyo mwalimu 3:52.
Naam. 3:52.
Soma nani? Baruani hayuko hapo.
Baruani ipo.
Mwalimu soma. Yaani raha leo, raha, raha sana. Waislamu takbir. Yaani kumbe watu hawana dini. Watu hawana nini? Na wamekubali wao hawana dini tena, wakasema dini walipewa na wapagani, watu ambao kwamba ni makafiri. Msiba, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wewe kama ni Muislamu sema alhamdulillah, ni neema. Mungu kakupa Uislamu, Mungu kakupa dini, kakuchagulia Uislamu. Teremka mwalimu.
Nami nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Endelea.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
Yesu alipoona kati, yani sasa Yesu yuko duniani, waache wewe kusema Yesu anapewa Ukristo unapewa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Sasa Yesu yuko duniani, Isa akasema,
ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema, ni sisi wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Wanafunzi wake wakasema, ni sisi wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza kabisa tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudieni ya kwamba kwa hakika
na shuhudieni ya kwamba kwa hakika sisi ni Waislamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Yesu, wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu wao ni kina nani?
Waislamu sio Wakristo.
Sio kina nani? Mpe maiki, nataka maiki.
Ana
Moja moja tu, msing'ang'anie.
Niko na swali.
Hapa ni moja moja tu.
One thing, hiyo kitu imeandikwa kwa Quran. Na Quran tukiangalia kwa rekodi ya dunia ilikuja 603, I mean 600 AD after Christ.
Hatukatai.
After Yesu kukufa. So, hebu nikuulize, ama disciples wanasema mwenye walikuwa naye ni God. Unaelewa?
Ndio.
Testimony yao na pia kuuawa, waliuawa juu walikuwa wanasema Christ is God.
Good.
Hakuna mwenye alisurvive.
Na wewe unasemaje?
Haya, pia mimi nasema is God.
Unasema is God. Mpe wewe kwanza nikusalimie.
God.
Salamu tu, mpe kwanza huyo, mpe wewe mwalimu.
Naam.
17:3 Yohana.
Aya 17 ni 3.
Anasalimiwa tu. Msimkoroge ndugu yangu, kila mtu kuna uhuru hapa. Kila mtu ana uhuru.
Kuna uhuru.
Unaona? Yaani watu wakitaka kujua ukweli mtaka kuwazuia. Maliza mwalimu.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Nani? Ndio. Mpe.
Anaye.
My brother. Hayo maneno kwa katika kitabu cha Yohana 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu. Kweli si kweli? Wakujua wewe Mungu wa pekee. Ukisikia pekee kuna mwingine.
Yes. Hakuna mwingine, ni yeye peke yake.
Na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Na Mungu. Si yeye ndio bado Mungu.
Kumbe hebu rudie tena, sikia, hujasikia? Hujasikia? Waislamu takbir.
Aya. Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hajasikia bado. Teremka mwalimu.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Upi huo? Nani? Ndio. Mpe.
Anayo
Ndugu yangu, na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Sana nataka unifungulie.
Ngoja kidogo.
Ngoja.
Kuna Mungu na kuna nani?
Yeye ndio Son.
Anasema hivi.
Kuna Mungu na kuna Jesus, yeye ndio the Son.
Ala, kumbe hao ni wangapi?
Nani hao?
Jesus na Son, yani God and Son wangapi?
Both are one. They are the same.
Mpe huyo.
They are the same.
Mpe mwalimu.
Na
Anakuja vizuri.
sana.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Haya.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo.
Hebu Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Waislamu takbir.
Waislamu raha sio raha.
Raha.
Waislamu raha sio raha.
Raha.
Kumbe jamani hawana nini?
Hawana dini.
Tutawapa dini tu. Mwalimu maliza.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu Yesu Kristo.
Mpe.
Anayo.
Mwanadamu Kristo Yesu, mpe maiki. Ndugu yangu.
Haya, ngoja nataka kukufungulia hii Bible verse.
Ngoja kidogo. Sasa ngoja, naona huyu kwanza nataka kuna kiti ilikuwa hapa. Sijui umechukua saidi eh? Nataka kiti moja pande ile, huyu arudi hapa kidogo. Pate kiti moja plastiki. Kwa maana naona kidogo jana. Na tupate kiti kingine mbili walimu wakalia hapa, kiti kingine moja. Kuja ukae hapo. Nataka ukae pale. Sasa ukikaa hapo ndugu yangu usinyoshe mkono tafadhali. Hiyo ndio kitu nakuomba. Tunataka utaratibu katika mkutano inshallah. Hiyo kitu isaidie mwalimu eh? Sasa ndugu yangu somea andiko unalosema, usema watu umefungiwa pumzi. Andiko lako gani?
Hebu nifungulie John chapter 10 verse 30.
Haya, 10 verse 30. Na leo ukinipatia andiko Yesu ni Mungu akakuumba ama akatuumba sote, sisi Waislamu wote tunabatizwa.
Haya, anasema Yohana 10:30. Inasema mimi na Baba tu umoja.
Ndiyo. Haya, mpe maiki. Endelea.
Niendelee. Inasema mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi waliokota mawe tena ili wampige.
Ndiyo.
So hapo Jesus anasema him and the Father are one. Si ati ni separate. So venye unasema Mungu na Yesu ni mtu mmoja.
Subiri. Ngoja. Unaelewa Kiswahili? Unaelewa Kiswahili?
Mimi naelewa Kiswahili.
Mimi na Baba tu umoja.
Ni one.
Nini maana tu umoja?
Ni one. Ni one.
Sio kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Subiri ngoja, subiri, subiri.
They are the same.
Ngoja kidogo. Mimi na gavana tu umoja. Mimi ndio gavana.
Soma.
Asome tena, mpatie some tuone kama itageuka.
Inasema mimi na Baba.
Ndio. Kumbe kuna mimi na kuna na. Nani?
Kiunganishi inasema mimi na Baba.
Mimi. Ngoja kidogo mwalimu.
Naam.
Mimi na Baba. Kwa hivyo kuna mimi na kuna alafu
Baba. Mimi na Baba tu umoja.
ndio Sio kitu kimoja tu, umoja.
Umoja.
Tulia. Sisi watu wa Marsabit tu ni watu moja.
Umoja. Watu tofauti hao.
Ni kitu kimoja.
Sio kitu moja.
Kiswahili sikupige chenga. Mimi subiri kidogo. Mimi na Baba tu umoja.
Tu umoja.
Yaani si kitu kimoja. Mimi na Baba tu 2:5 Timotheo wa kwanza.
Umoja. Haya 2:5 Timotheo. Ataelewa tu.
Atafahamu. Hahitaji makasiriko hapa.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndio. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mwanadamu Kristo Yesu anayo.
Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni wangapi?
Si ni mmoja tu.
Mwanadamu nani?
Wanadamu ni Yesu pia, lakini
Very good, ubarikiwe. Kumbe Yesu ni nani?
Yesu pia anaitangwa Son of Man.
Ndio nauliza.
Unaelewa? Na yeye bado ndo anaitwa God the Son na Son of God.
Subiri kidogo. Hebu subiri, hebu nikuulize. Umeniambia, subiri, umeniambia Mungu na Yesu ni kitu ngapi?
One thing yenye uelewi.
Ngoja kidogo nijibu tu.
Basi wacha basi nikuambie kitu moja ni ati Jesus tukimuita kama Son of God, unaona ni ati ako na classes.
Niambie.
Yeye bado ndio the creator, lakini offices ndio tofauti.
Offices.
Yeye ni one person lakini ako na offices tofauti.
Asante.
Na hizi offices ni ati ako na different function. So akiitwa Son of God ni ati alinyenyekea akajifanya binadamu.
Okay.
Alikuja for one purpose.
Hebu subiri.
Salvation of men.
Hebu subiri.
Kusamea binadamu.
Subiri kidogo. Unakuja na maneno mazuri. Kwa hiyo iko na many offices, si ndio?
Ako na many offices.
Wanaweza kuachana.
Nini hiyo? Hawezi achana, nikaa kusema barafu na maji ni vitu mbili tofauti, lakini unaweza sema barafu na maji ni tofauti.
Oh, yote ni maji.
Yote ni maji.
Lakini lingine imekuwa
Lakini barafu inaweza kuwa aje kama ice.
Okay, barafu inaweza kuwa kama nini?
Unaelewa? Ina change kama ice, lakini yote ni maji.
Subiri. Mpe huyo. Yote ni maji, mpe huyo.
Unaelewa?
Mpe huyo sasa huyo.
Sasa tukisema hata yenye ni steam bado ni maji, si ndio?
Asante. Wewe ubarikiwe, mpe huyo.
Ndio maana nakuambia Yesu ni 3 in 1, lakini ni one person is still God.
Asante. Ubarikiwe. Mambo yako mazuri. Na watu kama nyinyi ni watu mimi nawapenda Amesema hawezi kufanyaje mwalimu?
Sana.
Hawezi kuachana.
Wezi separate.
Ni kitu 27:45 Mathayo.
Ati moja. Haya.
Kitabu cha Mathayo 27.
Naonekana hapo? Inasemaje?
Mathayo 27. Ngapi ngapi mwalimu?
45 mwalimu.
27:45. Nami nasema hivi.
Tangu
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
basi tangu saa 6 Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndiyo. Akisemaje? Yani ndiyo Mpe.
Anayo.
Ndugu yangu, nani mwenye kulia?
Oh, ni Jesus.
Analilia nani?
Alikuwa na fulfill promise.
Ndio, subiri.
Alikuwa na fulfill promise.
Asante.
Nataka unifungulie Zaburi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pole pole, pole pole. Kabla ya kufulfill promise, vile unavyosema, sasa analilia nani?
Alikuwa na fulfill. Kenye alikuwa anasema nani huyo?
Huyo.
Nakwambia alikuwa na fulfill. Angalia hii.
Analilia nani?
Alikuwa na fulfill.
Rudia tena.
Ngoja. Tulia basi.
Hujaelewa.
Nataka unifungulie basi Zaburi.
Mpe huyo kwanza. Mpaka ujibu hapo ndo twende mbele.
Nifungulie Zaburi.
Mpaka ujibu hapo ndo twende mbele. Rudia tena nimpatie mwalimu hapa.
Inasema basi tangu saa 9 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akisemaje? Yani ndio Mpe. Ndugu yangu, subiri, wait a minute.
Oh. Basi ngoja basi.
Andiko ni langu.
Sawa, andiko ni lako lakini heshima.
Subiri sasa.
Lakini nataka kukuonesha ni wapi kumeandikwa hivyo hata before.
Nisikize. Nisikize kwanza. Mimi nimetoa, nani ametoa andiko?
Ni wewe, nataka kukuonesha bado kuna andiko ingine.
Sasa sikiza. Nisikize kwanza.
Kwa before akuje.
Ngoja kidogo.
Alikuwa na fulfill.
Nani mwenye kulia?
Nani huyo? Ni Jesus.
Analilia nani?
Na alikuwa analilia the Father.
Amesemaje?
One thing nataka kukuonesha, hebu nifungulie Zaburi basi nikuoneshe.
Amesema nini? Mwalimu Saidi.
Alikuwa anasema Eloi Eloi. Hiyo tumekubali.
Saidi, njoo kidogo bwana.
Lakini nifungulie Zaburi.
Unamuelewa?
Nifungulie Zaburi 21.
Ngoja kwanza kidogo nikupe mwalimu
Nikuoneshe mbona. Nifungulie Zaburi 21. Fungua Zaburi. Psalms 21. Hii ni before Jesus akuje.
Aya, Zaburi 21 mpe asome, msomee.
Haya, anasema Zaburi.
Kwani iko nini? Msomee. Ala,
Zaburi 21.
iko nini? Si ni andiko tu.
Andiko tu.
Na si andiko inavunjwa na nini?
Na andiko.
Haivunjwi na nyundo, sio?
Zaburi 21 ngapi?
Anza hapo kwanza mwanzo.
Mwanzo. Haya, inasema Bwana mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako ataufanyia shangwe nyingi sana, nyingi sana. Anasema nitulie. Haya.
Na kusubiri kabla hajasoma, hebu mpatie huyo msabato.
Haya.
Mpe huyo msabato nimsalimie. Mpatie huyo msabato hapa.
Ngoja kiasi nimepata Zaburi 22.
Nataka kumsalimia tu huyu.
Hiyo hiyo Eloi Eloi, nifungulie Zaburi 22. Ni 22 si
Unamjibu mwalimu ya Eloi Eloi.
Hatari.
Haya, amjibu, mjibu mwalimu.
Inasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, Haya, mpe.
Anayo.
Haya, umeona aji alikuwa na point akisema hivyo, alikuwa na point kwa Zaburi.
Hebu subiri rafiki yangu.
Na alafu angalia hapo chini ukisoma kwa Zaburi utaonesha ni aje alikuwa anafanywa.
Rafiki, hebu nisikilize.
Alikuwa anasema ukiendelea hapo chini venye alikuwa anafanywa kwa msalaba.
Hebu nisikilize. Nisikilize.
Alikuwa ana fulfill.
Asante, asante sana. Kweli wewe wataka kutufundisha Yesu ni nani hasa?
Nataka kukuonesha nini alikuwa anasema kwa msalaba before hata akuje.
Hebu nisikilize vile nimekuuliza.
Watu walikuwa wanamtaja kabla hajafika.
Nisikize vile nimekuuliza. Nisikize vile nimekuuliza. Nisikuulize nyanya unijibu kitunguu. Nisikuulize maji unijibu pombe. Sawa? Nakuuliza swali kidogo tu. Kwani wewe watufundisha Yesu ni nani?
Hujanifundisha mimi, umenionyesha ni nani alikuwa analilia. So ndio maana nilikuwa nataka kukupointia.
Nakuuliza, mimi nakuuliza wewe.
Yesu akisema hivyo alikuwa ana fulfill promise.
Unanisikia vile nauliza?
Hakukuwa analilia mtu. Alikuwa ana point to the verse.
Unasikia vile mimi nauliza? Wewe watufundisha wewe mwenyewe, sio mimi. Wewe watufundisha Yesu ni nani?
Mimi nakufundisha Yesu kuwa yeye alikuwa mwana wa Mungu na yeye alikuwa fully God.
Asante. Okay, kwa hivyo kwa mafundisho yako watufundisha Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Very good. Mimi na wewe na Yesu, nani anajijua sana kuhusu Yesu?
Nani hiyo? Mimi na wewe?
Na Yesu, nani anajijua sana kati yangu mimi na wewe na Yesu?
Ni mimi ndio namjua.
Unamjua Yesu sana, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu hajijui.
Nani huyo?
Yesu anajijua, si ni kweli?
Anajijua. Anajijua.
Sasa hili jambo la Yesu ni mwana wa Mungu sio mimi tu nilisumbuka nalo, na sio wewe peke yako. Kuna hata jaji mkubwa alikuwa anasumbuka. Mwalimu, kitabu cha Mathayo.
Oh, nitakuonesha. Ngoja, ngoja, nitakuonesha mbona watu hawakuwa.
Susubiri kwanza.
Ah.
Mathayo 26:62, twende.
Nitakuonesha.
Inasema
Huyo mtu wa kwanza ni jaji, alishindwa, anashindwa inakuwaje Yesu ni mwana wa Mungu. Hii kesi ilipelekwa kotini, wacha tuone kotini kuliamuliwa aje. Twende.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Inasemaje? Angalia mwalimu, huyu kijana na kuhani mkuu, nani aliye na sauti sana?
Naam. Kuhani.
Very good. Kuhani mkuu, sikiliza kijana, wacha kujifanya una Google. Sasa najua utaanza kusema hiyo Biblia ya Kiswahili uelewi, wataka ya Kizungu. Hebu sikiliza maandiko. Kuhani mkuu, endelea mwalimu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Sasa sikiliza kijana, kuhani mkuu anasimama anamwambia Bwana Yesu,
haujibu neno?
wewe Bwana Yesu haujibu neno.
Hawa nakushuhudia nini?
Sasa Yesu anaulizwa, hawa wanakushuhudia nini? Pamoja na huyu kijana wanakushuhudia nini? Endelea.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu alikuwa ni mjanja, akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia
Maana mwalimu, ukipelekwa kotini uulize swali, uulize ujibu ovyo ovyo, utajikuta umetupwa wapi?
gerezani.
Sasa Yesu akanyamaza, hakujibu kitu. Endelea.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Sasa sikiliza kijana, Yesu anaulizwa mwenyewe, anaulizwa na kuhani mkuu, tena anaapishwa na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ni nani?
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hebu mpe maiki.
Anaye.
Yesu anaulizwa yeye ni nani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Very good. Tulia, tuandiko ni langu, mpe, endelea. Sasa tusikie Yesu mwenyewe atajibu kweli ama atadanganya. Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, na mimi pia nakwambia wewe kijana ndio unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
lakini nawaambieni,
Sasa sikiliza majibu ya Bwana Yesu kijana. Twende. Lakini nawaambieni,
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu,
Sasa Yesu mwenyewe anasema tangu sasa mtamwona mwana wa nani?
wa Adamu,
Mwalimu umekosea, mwana wa Mungu.
mwana wa Adamu
Mwana wa Adamu amefanya nini?
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Mpe.
Anaye.
Yesu amejiita mwana wa nani? Sio mimi, ni andiko.
Amesema mwana Adam.
Very good.
Ndio baada sasa hiyo mwana Adam ndio maana inaitwa son of man.
Sijamaliza, andiko ni mimi nimetoa. Very good. Kwa hivyo Yesu amepelekwa kotini.
Unaona? Hiyo ni son of man.
Hebu nisikilize. Yesu amepelekwa kotini, sawa? Akaapishwa kwa Mungu aliye hai. Atuambie kama yeye ndio mwana wa nani? Wa Mungu, sawa? Yesu akajibu nini kwa hilo andiko?
Yeye ni mwana wa Adam.
Yeye ni mwana wa Adamu, sawa? Sasa Yesu mwenyewe amejiita mwana wa Adamu. Kuna kitu nataka kujifundisha. Ukisikia mtu yoyote, mwalimu chukua maiki. Ukisikia mtu yoyote, tulia kwanza. Ukisikia mtu yoyote anasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, aidha kitu cha kwanza ako na pepo mchafu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisikia kwamba mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hana elimu. Jambo la pili. Sawa? Sasa tuangalie, je, huyu kijana anasema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo imani ameitoa wapi? Mwalimu 3:11 Marko, twende.
Aya 3:11 inasema, na pepo wachafu kila walipomuona
Inasemaje? Ehe. Na pepo wachafu. Naanza na huyu kijana. Na pepo wachafu kile walipomuona
walianguka mbele yake wakilia wakisema,
walianguka mbele ya Yesu wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
wewe ndiye mwana wa Mungu.
Tulia mwalimu. Kwa hivyo pepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu anamuita mwana wa nani?
Wa Mungu,
Na huyu kijana anamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Kumbe imani ya huyu kijana na ya pepo ni imani washindwe katika jina langu.
Moja.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Kumbe ukiona mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ana pepo mchafu. Jambo la pili, nani mwingine anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu nisomee Yohana 3:16.
Haya, kitabu
Yohana 3:16.
Mtu mwingine huyo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Twende
3:16 inasema, kwa maana jinsi hii, wameanza kuulizana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
3:16. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanaye pekee,
Kumbe Yohana anasema Yesu ni mwana wa nani?
ati wa Mungu.
Hebu tuone hayo maneno yake ni mazuri ama ni mabaya. Mwalimu, kwanza tuende katika msema kweli, yaani fimbo ya malokole. Qurani 8 ngapi?
Haya, Qur'ani 18:4.
8:2, twende 8:4. Twende.
Aya sadaka inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, akiwaonya wale wanaosema
Inasemaje? Inasemaje? Sasa kazi ya Qurani imekuja kuonya wale wanaosema.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Sasa Qurani imekuja kukuonya wewe kijana, kwa kuwa unasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
wao hawana elimu
Kwanza wewe kijana hauna elimu juu ya jambo hilo,
wala baba zao hawana ujuzi ya jambo hili,
wala baba zao kina Yohana hawana ujuzi juu ya jambo hilo,
ila wanajisemea tu.
wanajisemea tu.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Ehe, sawa, tulia mwalimu. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, ukisikia mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo hana nini?
Elimu
Na Yohana anasema Yesu ni mwana wa nani?
eti wa Mungu.
Je, wewe Yohana uko na elimu? Twende katika Matendo kama sijakosea, 3:13 kama sijakosea, ama ni 4.
Matendo 4:13 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Inasemaje? Sasa sikiliza, Yohana anayekwambia Yesu ni mwana wa Mungu, tunaambia watu walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ni watu
na kujua ya kwamba kina Yohana ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu.
wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu.
Kumbe Yohana ana nini?
Hana maarifa
Ndio anasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Ashindwe katika jina langu Rivasaika.
Ribakuna.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, lazima tukubaliane na vitu ngapi?
Mbili.
Viwili, kwamba wewe una pepo ama hauna nini?
Pepo.
Hauna elimu, sawa? Sasa huyu kijana amekaa muda mrefu, hebu tumpatie msabato naye aulize swali moja.
Haya.
Mpe ama maua macho nne. Ashauliza swali macho nne.
Bado.
Haya, mpe aulize swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani kwanza?
Asifinywe sana.
Amen.
Haya, ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Davison.
Davison nani?
Naitwa Davison Galgalo Mo.
Galgalo akam afanyi Kiswahili beta.
Sasa Kibe.
Haya, asante kabisa. Karibu sana Galgalo, tuko hapa. Sasa Galgalo, leo sijui kwa nini mmetoka nje ya mada. Mada nimezungumza mada mzuri, mada simple ya kwamba kati ya Uislamu na Ukristo dini gani ya kweli? Mimi nikatoa mada katika Qur'ani na katika Biblia, Uislamu ndio dini inatawala. Uko na swali?
Swali langu ni kwanza, nataka nikuambia kwamba wewe
Uniambie mimi. Mimi sitaki uniambie, nataka uniulize swali.
haya, nataka kabla niulize swali niseme kwanza, Ukristo ndio dini ya kweli kwa sababu Kristo ndiye tunayemfuata kama mfano na tunamfuata kama njia ambayo inatuelekeza kwa Mungu.
Naam. Aya, ngoja kidogo. Very good. Maneno yako mazuri. Qur'an uko na, yani jitetee. Wapi umetoa hizo maneno?
Unajua,
Alafu ananiangalia sana huyu msabato. Twende mwalimu.
kwanza lazima uelewe kwa nini tunaitwa Wakristo.
Kwanza nielewe, lazima nielewe kwa nini mnaitwa nani?
Wakristo.
Mimi sijakataa, unielezee kulingana na nini na maandiko ya Biblia ndio nitaelewa. Lakini kwa kichwa walai siwezi elewa. Unajua ni kwa nini? Mwalimu, nisomee Timotheo wa kwanza 4:7, mpatie mwalimu. Alafu nikurudishie mic. Timotheo wa kwanza 4:7. Wewe wacha hasira. Usikasirike ndugu yangu. Nafasi yake tena aulize swali. Twende mwalimu.
Timotheo
Timotheo wa kwanza 4:7, twende.
4:7, Timotheo wa kwanza 4:7.
Inasemaje?
Inasema hivi, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini usikatae.
Bali hadithi za kizee ambazo sio za dini. Haya, mpatie rafiki yangu. Umeona rafiki? Hapa hatutaki hadithi za kizee. Ati sungura alikuwa mjanja kuliko fisi. Umenielewa? Nataka unitolee hadithi za dini, yaani unitolee maandiko ya dini. Wapi umetoa Ukristo? Simple as drinking a glass of water, a glass of water.
Sawa sawa. Tukienda katika the book of Acts, mahali ambapo tulisoma mwanzoni, hapo ndo tunapata jina Wakristo.
Asanti sana. Wapi hapo? Ningependa nione.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 11:26, twende.
Haya Matendo ni ya Mitume 11:25 inasema,
Aya 25 inasemaje?
kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Naam. Naam. Wakristo hapo wapi? Ndio mara ya kwanza wanaitwa nani?
Wakristo halali.
Mpe maiki. Rafiki, asanti sana kwa kunitolea hiyo andiko.
Naam.
Andiko ni lako. Mimi nataka nikuulize tu alafu endelee kujielezea. Hapo wanafunzi wameitwa Wakristo, sawa?
Naam.
Yesu alikuwa duniani ama alikuwa shapaa?
Yesu alikuwa ashapaa.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani hakuna kitu inaitwa.
Ukristo.
Asante, wewe ni mkweli sana. Kwa hivyo baada ya Yesu kwenda ndio kunajitokeza dini inajiita.
Ukristo.
Haya, endelea kujielezea. Takbiri Waislamu. Haitaki hasira.
Hapo umesema ukweli kwa sababu hata kwenye Biblia hakuna dini ambayo inaitwa Uislamu.
Naam. Katika Biblia hakuna dini inaitwa.
Uislamu.
Umejisikia vizuri kweli?
Hakuna dini ambayo inaitwa Uislamu kwenye Biblia.
Na nikikutolea, na nikikutolea,
Toa tuone.
na nikitoa, ngoja,
Alafu kwanza toa tuamini.
nikitoa utakuwa Muislamu?
Siwezi kuwa Muislamu hata siku moja.
Huyu ananijaribu.
Siwezi. Toa andiko kwenye Biblia.
Huyu ananijaribu.
Toa andiko kwenye Biblia ambalo linasema.
Waislamu, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe?
Toa
Raha sio raha. Mwalimu African Bible, twende.
African Bible na mimi nitafungua NIV.
Hakuna shida, twende mwalimu, twende.
Inasema amesema Biblia huyu.
Inasemaje? Amesema Biblia.
Ndio inasema Uislamu.
Mwalimu unanichelewesha. Inasemaje? Mwalimu, Ukristo, Uislamu ni Biblia, uoneshe watu kitabu gani?
Anauliza kitabu gani? Biblia. Ndio hii Biblia.
Inasema nini?
Inasema Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Uislamu, Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kwa nini? Ya nani? Takbir!
Allahu Akbar.
Ngoja kidogo ndugu, ngoja kidogo. Hebu nione Waislamu mkono juu. Hebu kunja ngumi kidogo, kohoa kidogo. Takbir! Ai, bado haijafika pale jamia. Kunja ngumi kidogo, kohoa. Takbir!
Allahu Akbar.
Raha sio raha.
Raha.
Wangapi wanasema muhadhara iendelee mpaka Jumapili? Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa Waislamu, mimi narudi kwenyu, na wallahi usiondoke pale.